Na mwanamke?
Ah, we vipi bwana? Mimi nimwogope mwanamke, nimekuwa mwanaume nisiyekuwa na mapumbu?
He? Kwani mwanaume asiyekuwa na mapumbu ndio aogopi?
Acha habari zako bwana. Hebu sikiliza, tuachane na hizo habari, twende na ya kwetu. Vipi? Jana ulikwenda disco?
Kwa kweli jana sikuenda disco.
Kwa nini?
Nilikuwa najinyoa mavuzi, nilikuwa nimejikata. Nisingeweza kucheza. Sasa unacheka nini?
Mimi nilifikiri kwamba wanawake hamna mavuzi.
Swali gani hilo unaniuliza James? Wanawake tuna mavuzi. Unafikiri nakutania?
Ah, mimi nimesema hivyo hamna mavuzi kwa sababu sijawahi kuona na ndevu. Sisi wanaume ndio kwa tuna mavuzi, na ndio maana tuna ndevu kwenye kidevu.
He?
Eh?
Hivi ulishawahi kulala na mwanamke?
Ndio. Nishawahi kulala naye, lakini nililala naye akiwa amevaa.
Kwa nini?
Ah, kwa sababu hakuwa mpenzi wangu.
Na ilikuwaje mpaka kalala na nguo?
Sikiliza. Yule dada alikuwa anasafiri. Alikuwa anawahi gari ya mwisho kwenda Tabora. Bahati mbaya anafika pale anakuta gari imeshaondoka, tena ilikuwa imejaa. Akawa there is no way. Akaniomba kwa kuwa mimi ni shemeji yake, twende tukalale kwangu, na mimi nina geto moja tu. Basi tukawa tumekwenda naye, tukalala naye mpaka asubuhi.
Ama kweli simba alala na mbuzi bila kumtafuna. Hivi kweli kuna simba kibogoyo?
Sikiliza nikwambie Joyce, mimi sio waziri wa maliasili. Maswali kama hayo kamuuliza waziri wa maliasili.
Hebu nitongoze basi.
Hapo ndio penyewe. Leo nimezamilia kuja kukutongoza na nikapanga, nikishindwa basi najimaliza kabisa.
Nitongoze sasa.
Lakini usinicheke.
Siwezi kukucheka wewe, nitongoze.
Kweli?
Kweli kabisa.
Uwezi kunicheka? Naomba usinicheke.
Wewe nitongoze.
Ah, mbona utabasamu? Kweli?
Nitongoze.
Malaika, nakupenda malaika, nashindwa na mali sina we, ningekuoa malaika.
Hebu nyamaza nikusaidie, nyamaza nikusaidie.
Ehe.
Ah, mpenzi wangu nakupenda James, natamani tuwe mke na mume.
Kweli.
Yaani hofu yangu yote juu yako na dhamira yangu yote, nataka tuishi pamoja.
Kweli.
Na hauko kama wanaume wengine. Yaani umetulia kabisa, na mamangu aliniambia kwamba atakayeolewa na James atapata raha sana.
Unajua Joyce, kiukweli nimekuwa nikikufikiria siku nyingi sana ndani ya ndoto zangu, lakini haya unaoniambia leo wala hata siamini. Siamini kabisa Joyce, kweli.
Kweli kabisa, na leo naenda kutafutia zawadi ya kukupa.
Wow.